Mimi nahisi ule uteja kwamba kwa marefali wa hapa ndio walikuwa wanatulazimishia uteja, lakini sisi tulikuwa tupo vizuri. Ndugu mwandishi, sisi tulikuwa tupo vizuri, lakini kwa kuminywa ndio tulikuwa tunaonekana kwa wateja, lakini sasa hivi tunalazimika kama Simba Sports Club kufanya kazi ya ziada, ndio maana unakuta mtani anatepeta.
Pengine refari aliweza kuwa sahihi na umeridhika na uchezeshaji wake?
Mimi nimeridhika na uchezeshaji wa refari yule kutokea Kenya. Mimi nahisi hata hii dabi ya tarehe 3 yule mwanaume angepewa hii dabi, alikuwa anaimudu vizuri. Wacha mpira uchezwe, wacha papatu papatu, watu wapambane. Mwenye kisu kikali ale nyama. Kwa hiyo mimi nahisi kama viongozi wa TFF kama ingekuwa zoezi hili wameligundua mapema, basi yule refari kama aliweza kupiga kushoto angepiga na kulia, manake angemalizia kipolo chake. Lakini kutuletea marefari kutoka Morocco, mimi nahisi na mushkeli kidogo. Na mushkeli kidogo.
Bwana, tuliona dabi ya Kariakoo akichezesha waamuzi kutoka pale nchini Misri, lakini ilikuwa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, ukanda nambari 1. Sasa hivi tunapeleka ukanda nambari 2 kwa soka pale nchini Morocco. Una wasiwasi wowote kuelekea na marefari yao?
Mimi bwana nina wasiwasi kwa sababu hata hiyo unaosema mwandishi kwamba refari alitoka Misri, wewe mwenyewe uliona zairi shairi kabisa ametunyonga. Anakuja kuweka penati na ikiwa kipa yetu Diarra alichezewa faulo. Mimi nadhani hata kama clip ulikuwa nayo ndugu mwandishi, ukirudia kwa umakini uliona kabisa kwamba Simba Sports Club tulinyongwa. Kwa sababu kama kipa analindwa katika ndani ya boksi, na siku ile Pacome alinyanyua six zake na zikiwa zinaonekana, bana Kamara kaja kapigwa katika bega, manake kipa wetu alichezewa faulo. Kwa hiyo aliamua tu ndugu zetu wale kupewa basi.
Bwana, ya Wamisri ni ile ya kufunga Clement Mzize na penalty ya Pacome.
Hii ukiangalia penalty ile kwa sisi Simba Sports Club hatuwezi tukakubaliana nayo. Kuna mtu aliyolaumu goli la Mzize? Hapana. Lakini tulikuja kulaumu baada ya Yanga kupewa penalti ya maajabu maajabu. Sisi tukiwa tunahisi kipa wetu kaumizwa, lakini refari anafunika. Kwa mimi niliokuwa jukwani nilihisi kabisa kwamba refari anaweka pale goal kick, baadaye nakuja kutamaki anasema ni penalty. Shehe wangu siku ile tulinyongwa.
Bana, kwa mara ya kwanza Ahmed Ally tangu ajiunge na Simba anavaa medali ya ubingwa akiwa na klabu ya Simba pale Unguja Zanzibar.
Mimi nahisi ndugu mwandishi utakuwa umesahau kidogo. Ahmed Ally tunachukua ngao ya jamii kule Tanga, Ali Salimu anacheza penati. Maana yake Ahmed Ally alivaa medali. Au watu wa upande wa pili walikuwa wanasema kwamba ana nuksi, kikombe ana. Na ukiuliza hata hao wala miogo majibu wanayo, watakuja kuambia kwamba tuna vikombe sijui vinne, tuna vikombe sijui vitano, ukija kuvijumlisha ngao ya jamii ikiwemo. Sasa walikuwa wanazungumza kwamba Ahmed Ally hajawahi kuchukua kikombe. Je, ngao ya jamii tuiweke kwenye kundi gani? Ni kikombe au sio kikombe? Ndugu mwandishi, na kuuliza swali, ni kikombe au sio kikombe kile? Kwa hiyo akizungumza kwamba Ahmed Ally hajachukua kikombe atakuwa anamkosea heshima.
Bwana Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano Dar es Salaam Young Africans, ameweza kuweka chapisho lake kupitia endo yake ya Instagram kwamba alikuwa anamuuliza AI kombe la Muungano linafahamika na FIFA. AI akamjibu bana, haifahamiki na FIFA, akaposti baadaye. Hii imekaje?
Mimi nahisi wakati mwingine tuwe tunatumia lugha za kiuni, itakuwa labda dishi limeyumba, kwa sababu kama dishi halijayumba, yeye mwaka jana huyo Ally Kamwe, ina maana kombe la Muungano kwani lilikuwa kwa nani? Si lilikuwa kwa Yanga. Tumelipokea kombe, tumelichukua kombe kibabe kutoka kwa watani wetu. Sasa kama lingekuwa lifahamiki, sasa yeye mwaka huu kwani kapeleka timu? Sasa asingeenda kucheza, au hata yeye mwaka jana asingecheza. Ina maana kama kombe unajua kabisa alifahamiki na alitambuliki, sasa kuna haja gani ya kumpeleka wewe Pacome? Wamempeleka Pacome kwa niaba gani? Kama kombe kweli alitambuliki, yeye tu akubali kwamba amepigwa, asiende kuwapotosha mashabiki wake, akubali. Akubali. Kama alikuwa anaweza yeye kukimbia, basi hata na mashabiki wake angeambiwa akimbie wote. Maana juzi alikimbia uwanjani, alikimbia, angeambiwa na mashabiki wake tukimbie wote.
Pengine baada ya kuwa bingwa wa Muungano tunarudi NBC Premier League sambamba na CRDB Federation Cup. Tuone mwangaza wa kuja kuyachukua haya makombe mengine mawili.
Baba, katika mbio kama unavyomuona Usain Bolt, kama tulianza kwa spidi ya chini, basi sasa hivi Simba imechanganya. Jumapili mtani anakufa si chini ya goli 2, zinabakia pointi 2, kwa sababu kama upepo ushakata manake atapotea. Kwa hiyo tuna uhakika kwenye CRDB, tuna imani tunaweza tukachukua kwa sababu tuna kikosi bora. Hata kwenye ligi kuu bado haijaisha. Hii bado haijaisha. Tutapambana kama Simba Sports Club, na Simba ni sio watu wa kukata tamaa. Kwa hiyo na uhakika bado hatujapotea. Tutajitahidi kutokana na benchi letu kuwa zuri, tutajitahidi inshallah, Mungu anaweza akajalia.
Bana, tukivuka maji kutoka pale visiwani Unguja tunakuja Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni kuja kwenye dabi ya kale ya NBC Premier League Mei 3 Jumapili. Unaona Simba ikinyakua alama 3 kuelekea upinzani ambao upo alama 5 kuzisogelea alama 2.
Na uhakika kwa 100%. Na uhakika kwa 100% tunaweza tukamfunga mtani, kwa sababu tumeshajua mapungufu yake. Upepo hana. Kwa hiyo kocha wetu Steve Barker anajaribu wachezaji wetu kuwapa upepo, na mfano umeona juzi Chama anacheza dakika 130, sio 120, 130, kwa sababu paka mpira unaisha dakika 131. Kwa hiyo upepo tunao. Kwa hiyo tuna uhakika mtani mapungufu yake tumeshajua, na kocha wetu anajaribu kuyafanyia kazi ili tuwe bora zaidi. Anakufa asubuhi tu na tayari kashaanza kuguagua, anaogopa. Alikuwa anajua mechi tutapeleka Chamazi kule, baba kule Isamuhyo, kule ni Isamuhyo, na anajua mazingira ya kule. Kama alizoea kuchimba chimba chini, kuchokonyoa chokonyoa chini, kuruka ukuta, kule hakuna. Kule ukionyeshwa na mwanajeshi pita geti hili, utapita geti hili. Kwa hiyo amekwisha, kashagwaya tayari mtani.
Bana, wanasema mlango mmoja utaingilia huo huo na utatokea huo huo.
Sasa kwani si ndio ilikuwa anaambiwa anaruka ukuta? Katika timu ambazo mwaka jana zilikuwa zimepigwa faini ya kutosha ni Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu alikuwa anapita geti upande sio. Sasa kwa tilipu hii maana unajua mtani ni kurudishe nyuma, alikuwa anasema Guantanamo, Guantanamo, Guantanamo. Tumeshatoka Guantanamo, na hiyo Guantanamo Yanga wenyewe bado yupo huko huko Zanzibar, bado hajarudi, bado anaengova, anafikiria anamuingiaje mtani. Kwa hiyo kwa Isamuhyo tunatumia geti moja. Kama tutambua geti jeusi wote tutapita. Kama alikuwa anaishi kwa kukalili kuruka ukuta, hiyo haipo. Hiyo haihesabie kabisa kwamba tilipu hii iwe isiwe, kazi kazi.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Jeshini kule sio Chamazi kule. Kule sio taifa kule. Kusema utapita uwanja huru, watu watakuchekea chekea kule, wanajeshi hakuna kucheka. Kule ukiambiwa pita kulia utapita kulia. Kwa ajiandae kisaikolojia na tutapiga kwenye mshono.
Pale pale pa Zanzibar.
Tutapiga kwenye mshono.